Video nyingi na picha nyingi sana tunaziona mrembo Irene Uwoya anakula bata sana, ni Januari.
Yuko na Aristote, malizia.
Yuko na Aristote. Siri nini? Kuna warembo wengi na mabinti wengi wanaotumia Instagram wanaweza wakawa na tamaa ya kile ambacho wanakiona.
Na katika jambo ambalo linaharibu watoto wengi sana, kila wakimwangalia Irene Uwoya, watu wakike wakimwangalia hafanyi kazi, hawamuoni kwenye biashara, hawamuoni kwenye uwekezaji, lakini wanamuona na hela anakula maisha. Niwaambie watoto wa kike wafanye kazi. Niwaambie watoto wa kike wafanye kazi.
Sawa.
Unachokiona kwenye mitandao sio uhalisia siku zote.
Kiache wewe. Okay.
Tunaweza tukamwona Irene anakula bata na have fun, lakini hatujui pesa anazitoa wapi. Binadamu anasema, yupo Mswahili mmoja leo kusema, mtoto wa kike usipotumia akili basi kuna baadhi ya viungo vyako vitateseka sana ili uweze kupata kile unachokitaka. Hatujui akili anatumia akili gani, sijui kazi anayofanya. Kwa hiyo tusimamie tu, huenda msemo wa wazee uliosemwa ukawa kweli, kwa sababu huwezi kutoka unakula bata upo na watoto wa kiume.
Okay.
Watoto wa kiume wanaziacha familia zao, mkewe hana mafuta na mashaka hata na wanaume wenyewe pia, kwa sababu sifa kubwa ya wanaume, hata vitabu vya Mungu vimesema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula, wale wanakula kwa jasho.
Uchungu kwa jasho.
Nina wasiwasi na wanaume wao, na wanaume wao, kwa sababu sifa kubwa ya mwanaume ni kutafuta.
Una wasiwasi
Sifa kubwa ya mwanaume sio kupewa na mwanamke. Kama mwanamke anateseka anakupa hela wewe, wewe unafanya shughuli gani? Kwa hiyo nina wasiwasi wa wanaume wao.
wakina nani?
Kina Aristote na wenzio wale, sijui kina Lai Junior pale, sijui kina, nimeona wamekaa wamepumzika.
Wako wengi kwenye maji.
Alafu unakaa baadaye unasimama, mimi nina mke nina familia, my body, my brother. Hebu achana na familia tukae tuongee bwana.
Okay. Sawa. Kuna watu walisema Hamisa Mobeto kapigwa chini na Rich Forever, Rick Ross.
Wewe umeona kwenye birthday yake Rick Ross alicho comment?
Niliona tu kamposti, sikufuatilia comment.
Umeona alicho comment?
Sikuona.
Basi nenda kwenye mtandao basi. Wewe Hamisa ni kama maji.
Okay.
Usipoyaoga usipoyanywa utachambia, usipochambia uta.
Utayanywa.
Hamisa ni kama maji my brother.
Okay. Yuko vizuri.
Sio yuko vizuri. Ni more extra. Yale ni zawadi, bidhaa ambayo imeumbwa, tumeletewa sisi Watanzania zawadi. Tunatakiwa sisi tukae tushukuru kuwa na mtu kama Hamisa Mobeto. Ana akili, ni mzuri na ana uzazi. Na anafanya kazi. Utapata full package kama hiyo. Nisikuficha, hakuna mwanaume alotembea na Hamisa asikae asimwaze, asitamani kurudiana naye. Unafikiri mjomba atamani kuwa na Hamisa? Kurudiana na Hamisa? Atamani? Anatamani.
Anatema mate.
Anatamani, lakini atafanyaje? Hamisa akishasema it's over. She hata uje na bulldozer. Ha, tuache tu.
Kwa mahusiano bado yapo na Rick Ross.
Hamisa ni full package. Vizuri mno. Sasa mimi sinaongea naye Rick Ross. Naongea sana. Bwana ongea na shemeji yako. Yo my nigga, what's up my brother?
Kiingereza.
Are you too black? What happened there? What's wana Kiswahili kimoja, what's popping? Wanasemaje? Popping on. Maana nini?
What's popping?
What's popping? Basi naambia bwana vitu mimi sina, siviwezagi hivyo. Tell me what's popping. Sasa unajua Kiingereza mimi sivijuijui. Ni mshikaji sana.
Okay, sawa.
Na kuna zawadi ataniletea mwaka huu, nitawashangaza wengi.
Zawadi kutoka kwa Rick Ross.
Analetea kwake Rick Ross analetea kwa sababu Hamisa ameniambia jitahidi utapewa zawadi.
Okay.
Analetea zawadi. Analetea hata lile shati lile.
Linakutosha?
Litanitosha. Nalivaa sasa hivi, sitaki kuvaa maguo makubwa hujui. Nalivaa lile.
Sawa, mwaka 2022 kwa Mwijaku umeanza vizuri kwa sababu huo utambulisho ni mkubwa sana.
Sio kidogo. Sana.
Mipango yako sasa?
Wategemee mambo makubwa sana. Wategemee mambo makubwa kwa taifa hili, wategemee mambo makubwa nje ya Tanzania. Ni something else. Sasa hivi Mwijaku ndio kimbilio la watu. Kama una kampuni yako unataka kufanyikiwa, unataka kufanya mambo, basi lazima ucooperate na DC. Kipenzi cha mama, kipenzi cha Watanzania. It's a content creator. Without me niseme nifunge mdomo, huwezi kuona wao kunguni wote huwezi kuwasikia. Kila mtu anatamani kusafiria upepo. Imagine Diamond anatamani kusafiria upepo wangu. Can you imagine? Ndio ujue kwa Diamond anaamini kwa hili ni jitu likubwa.
Jidude likubwa.
Jitu likubwa. Ni taasisi ilishakuwa.
Ni taasisi. Okay.
Mwijaku ni taasisi kubwa sana. Mimi mwenyewe kuna muda nakaa nafikiri hii taasisi nitaiweza kweli? Ishakuwa kubwa.
Unaanza kuiogopa.
Of course maana niogope, ndio maana nimetulia. Yaani kila kitu nafanya na kuwa na work plan, najua nifanyeje.
Okay. Sawa, kuna kitu ambacho sijakuuliza na labda ulitamani kukisema.
Kikubwa niwaambie tu Watanzania vijana wenzangu, tuwe na uthubutu. Kama yeye nimependa umethubutu, umedare, Kufanya kuwa na studio kali classic ya kisasa.
Sana.
Kwa hiyo niwaambie vijana wathubutu.
Sawa sawa.
Yaani watamani kufanya jambo fulani, watamani kuishi kwenye kitu fulani, watafanikiwa.
Okay.
Yaani lazima ufanikiwe. Na mimi nakutabiria wewe. Nakupa miezi 6 mbele, utakuja kunifuata, da Mwijaku uliwahi kusema. Nakupa miezi 6 mbele.
Miezi 6.
Endelea na focus hii. Pambana. Weka hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utafanikiwa tu.
Asante sana.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Sawa sawa.
One day yes.
Okay.
Zitafunguka tu. Thank you my brother.
Tunakufungulia dunia.
Kuwa unachotaka.
Asante sana, nilikuwa na Mwijaku, sifa kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Rais wa Tanzania Samia Suluhu, na ameweza kutembelea hapa kwenye JSTV Show.
Kipenzi cha Watanzania, cha Mama Samia
My name is JS, and of course kikubwa ni wewe kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina hilo tu JSTV Show, unatupata hivyo, lakini pia Instagram unaweza ukatucheck kupitia bongo_touch kwa sababu tutaiposti pia huko, na YouTube ni Bongo Touch. Na hiki ndio kipindi chetu pendwa, kama vile ambavyo anasema Mwijaku, yeye ni kipenzi cha mama, basi na sisi ndio kipindi chetu pendwa. Tukutane mpaka wakati mwingine. Tunashukuru. Tuiweke sawa sasa in general, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao pia ni wazuri, wanatamani kuwa kwenye lebo, umeelewa? Unashauri kitu gani, vitu gani viwe kwenye line ili hata msanii anapoenda kusainiwa na nini akitaka kuondoka, kwa sababu kusainiwa ni kwamba watu wakugroom kama ulivyosema wewe, ili ukifika kwenye level ambazo unaona okay, na mimi naweza nikaanzisha maisha yangu niendelee. Kitu gani kifanyike in line ili mambo yawe sawa?
Mikataba isiyo ya kukandamizana, iwe to win-win situation. Kwa sababu mkataba ukimkandamiza mtu, unajua sometimes mtu pia anatoka katika lebo kutokana na juhudi zake. Kama hana juhudi hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo kusiwe na kipengele cha kiwe kipengele cha kusema ukitaka kutoka kuwe na mazingira ya fiki kwa pande zote mbili, mtu aweze kumove on.
Rafiki.
Kwa kuwe na wenzetu wamefanikiwa kutokana na hicho.
Okay.
Yaani leo mtu anataka kutoka, hawekei obstacle nyingi.
Nyingi.
Yaani anatoka anafanyia sherehe na baraka. Wewe angalia country hizo wamefanya champagne vizuri, ame move on.
Country.
Maisha yanatakiwa yawe vile.
Okay.
Kwa ili tufanikiwe sisi tuondoe haya makunyanzi. Yaani usiseme bwana mimi natakiwa nifanikiwe kupitia huyu.
Okay.
She, era is nothing. Mgurumu mtu, angalia Ruge, kila siku anapata baraka zake. Hivi Ruge angesema THT pale aanze kupiga roki pale, wasanii wote Bongo Flava ingefika huko.
Kwa hiyo wote sasa hivi wengi sana wangekuwa
Kina Slay ya moto wote walikuwa THT, Diamond alikuwa THT, wote hao.
bado wana mikataba migumu sana.
Aji yule nakumbuka namba 1 remix inafanywa THT pale. Na THT ndio iliwekeza mpaka ile namba 1 remix anafanya Davido.
Kamilika.
Mimi nilikuwa na rekodi nikatolewa, wanatakiwa waje kina Diamond kurekodi.
Okay.
Wanaingia pale wanafanya namba 1 remix, anatambulika duniani, boom. Walikuwa hapo kina Babu Tale, walikuwa hapo kina Salamu.
Sawa sawa.
Watakiwa mheshimu. THT ni mfano wa lebo ambayo haina makunyanzi, ukitaka kutoka umetoka.
Haina makunyazi.
Kwa hiyo kikubwa watu wa hiyo, kama wanataka kuinvest kwenye muziki basi nyokeni.
Sawa.
Msifanye muziki kwa sababu kuna mtu mwingine watu wanawaza pesa. Pesa is nothing katika maisha. Jiangalie utaacha kitu. Angalia Ruge, kila mtu alikuwa analia.
Alama.
Wasanii wote wanalia. Kila mtu analia. Kwa sababu aliacha alama. Leo kila mtu mwenu wake anamwombea Mungu mstiri. Mungu endelea kumstiri kwa sababu ameacha alama, alishika maisha ya mtu mmoja mmoja. Nitajie msanii mkubwa ambaye hajashikwa na Ruge. Tajie, hakuna.
Labda wakina Mark Voice ambao wameanza leo.
Asa Makuvosi ndio msanii sasa unayo.
Yes, mtazamaji wa JSTV Show, nilikuwa na Mwijaku, lakini kabla hatujamaliza, Mwijaku, unajua bila mitandao ya kijamii huko Instagram na vitu kama hivyo, mambo mengi yanakuwa hayaendi.